Katikati ya ukatili wa kutisha wa ukoloni, wanawake wa Namibia walisimama imara na kuonyesha upinzani, lakini nyingi ya simulizi hizo ni kama zimepewa kisogo. Mwaka 1904 jamii za Nama na Herero ziliungana kuupinga utawala wa Kijerumani. Wanawake nao walikuwepo kwenye uwanja wa vita wakiwatia moyo na kuwasaidia wanaume. Jenerali wa Kijerumani Lothar von Trotha aliamuru wanajeshi wake wawaue wanaume, wanawake na watoto walioingia maeneo yanayodhibitiwa na Ujerumani. Jahohora Petronella alikuwa na umri wa miaka 11 aliposhuhudia wakoloni wa Kijerumani wakiwaua wazazi wake. Katika simulizi ya maisha yake kama ilivyohadithiwa na mjukuu wake, mwanamke huyo wa Kiherero anakumbuka nyakati alizotamani kukimbilia kwa mjomba wake, lakini hatimaye akiwa hana chaguo jingine akaishia kufanya kazi kwenye shamba la Ujerumani. Kwenye simulizi yake hiyo anajulikana kama Mama Pene. Akiwa kwenye shamba hilo la Ujerumani alikuwa akiwatunza watoto wa wakoloni, akisafisha nyumba, kuwafulia na kuwapikia. Kazi hiyo ilimwepusha na kutendewa mabaya, lakini wanawake wengine wengi hawakuishi hivyo. Wengi walipelekwa kwenye kambi za mateso za Kijerumani kama Swakopmund au Shark Island, kinachofahamika pia kama kisiwa cha kifo. Hapo wanawake walinyanyaswa kingono, kudhalilishwa au kulazimishwa kufanya mambo yasiyo na utu. Pamoja na yote hayo, Mama Pene hakuwachukia wazungu. Alikuwa akiwauliza watoto wake watano na wajukuu zake, iwapo utajawa chuki utakuwa nani? Nawe utataka pia kuwa muuaji?